Anaweza akaachia ukapita kwenye moto, lakini hataruhusu moto kuteketeze. Anaweza akaruhusu ukapita kwenye simba, lakini hataruhusu simba wakuzuru. Anaweza akaruhusu hayo, lakini hataruhusu. Yeah! Uhakika nilio nao ni huu, japokuwa ataruhusu tupite kwenye moto, lakini ataruhusu moto kuteketeze. Ataruhusu majirani wakuseme, lakini majirani hawatakushinda. Ataruhusu wachawi wapambane na wewe, lakini wachawi hawatakushinda. Ataruhusu uchumi wako uyumbe, lakini hautakufa katika hilo. Huo ndio uhakika nilionao. Huo ndio uhakika nilionao. Huo ndio uhakika nilionao. Mmoja mwenye pumzi aseme amen. Yes. Yes. Imani yetu kupitishwa mahali haimaanishi kwamba Mungu anatuchukia. Imani yetu kupita kwenye moto haimaanishi kwamba Mungu anatuchukia. Imani zetu kuchongwa haimaanishi kwamba Mungu anatuchukia. Yeye ni Baba, yeye ni rafiki, yeye ni mfalme, yeye ni Mungu mwema, yeye anatuwazia mema, ametuchora kwenye vitanga vya mikono yake, anatupenda sana. Ndio maana ametupa zawadi ya maisha mpaka leo. Ndio maana tunaishi. Ndio maana ametupa hii siku. Ndio maana ametupa hii siku. Angekuwa hakupendi, oh yes. Yeye ni Mungu mwaminifu. Yeye ni baba yako. Yeye ni mshauri wa ajabu. Yeye ni mume wa wajane. Yeye ni baba wa yatima. Yeye ni Mungu ambaye anayejua maisha yako.